Dhalika biannahu mustahabbu alhayata dunya ala al-akhirah. Hapa nyuma palizungumziwa kisa cha Ammar bin Yasir cha kukamatwa na kuadhibiwa na kulazimishwa kusema maneno anayotaka wao ya kufuru, ikabidi akasema. Yeye akajiona ameshafanya kufuru, akaenda kwa Mtume akiwa analia, lakini aya ikashuka ikasema kwamba isipokuwa yule ambaye aliyekufuru, yani aliyetamka maneno ya kufuru lakini ikawa mukrih, amelazimishwa, wa qalbuhu mutmainnu bil iman, huyu hana kosa. Aya ikasema walakin man sharaha bil kufri sadra, kosa na dhambi na ukafiri utamwangukia kwa yule aliyesema au aliyefanya vitendo vya kukufuru ikiwa moyo wake uko wazi kabisa, unaridhia, huyo ndio atapata juu yake ghadhabu min Allahi wa lahum adhabun adhim. Kwa nini apate hayo? Ndio anasema dhalika, yamekuwa hayo, biannahum, kwa sababu wao istahabu alhayata dunia, wamependelea maisha ya dunia. Ndio maana walipokufuru walikufuru nyoyo zao zikiwa radhi, walipotamka maneno walitamka wakiwa nyoyo zao ziko radhi kwa kile wanachokitamka, kwa kupata kile wanachokitaka wakafiri duniani wakafanya hivyo. Kwa hiyo Allah anawapa ghadhabu kwa sababu dhalika biannahum mustahabbu alhayata dunia, kwa sababu wao wamependelea zaidi maisha ya dunia ala al-akhira, kuliko akhira. Wa anna Allaha, na hakika Allah, la yahdi alqauma alkafirina, Allah hawaongozi katika kheri watu makafiri. Dhalika, yamekuwa hayo, biannahu mustahabbu alhayata dunya, ni kwa sababu wao wamependelea maisha ya dunia wakaamua kukufuru, ala al-akhira, kuliko ya akhira. Wa anna Allaha, na hakika Allah, la yahdi alqauma alkafirina, hawaongozi watu makafiri katika kheri. Dhalika alirtidadi, huko kuritadi kwa kusema maneno ya kukufuru, anil islami, kuritadi mtu akatoka katika Uislamu, bisababi, ni kwa sababu annahum, kwamba wao atharu, wamependelea au wamechagua ma yanalunahu, yale ambayo watayapata, min hitami dunia, katika mambo ya kuhitimisha dunia yao. Yani hayo ndiyo mukafaatan likufrihim, ndiyo kilipo cha kufuru zao. Ala al-akhira, wamechagua hayo kuliko akhira. Wa anna Allaha la yuwafiqu alqauma alkafirina, na Allah hawawafikishi watu makafiri ila al-imani, katika imani, bali yakhadhuluhum, bali Allah huwaacha mkono makafiri. Dhalika alirtidadi, huko kutoka katika Uislamu, anil islami, katika Uislamu kumepatikana bisababi, kwa sababu annahum, kwamba wao atharu ma yanalunahu, wameathiriwa, wamechagua kile ambacho watakipata min khutami dunia, katika kuhitimisha dunia yao, mukafaatan likufri, kama ndiyo kilipo cha kufuru ili wapate dunia. Kwa hiyo wamechagua hiyo ala al-akhira, kuliko akhira. Wa anna Allaha la yuwafiqu alqauma alkafirina, na Allah hawawafikishi watu makafiri ila al-imani, kwende katika imani, bali yakhadhuluhum, bali Allah huwaacha mkono makafiri. Ulaika, hao waliopamba kwa sifa hizo za kukufuru, alladhina, ni wale ambao tabaa Allahu ala qulubihim, Allah alishapiga muhuri kwenye nyoyo zao, wa sam'ihim, na kwenye usikivu wao, wa absari, na kwenye uoni wao, wa ulaika humul ghafiluna, na hao ndio wenye kughafilika. Ukitaka mwenye kughafilika ni yule ambaye kashagongwa muhuri kwenye usikivu, kwenye usikiaji wake, kwenye uoni wake, huyo ndiye ambaye kweli atakuwa mghafilikaji. Ulaika, hao alladhina tabaa Allahu, ndio wale ambao ameshapiga muhuri Allah ala qulubihim, juu ya nyoyo zao, wa sam'ihim, na kwenye usikivu wao, wa absarihim, na uoni wao. Kwa hiyo hawezi kujua hao.
Wa ulaika humul ghafiluna, na hao ndio walioghafilika. Ulaika almutasifuna, hao waliojipamba biradda, kwa sifa ya kuhitaji, baada al-imani, baada ya kuamini. Alladhina, ndio ambao khatama Allahu ala qulubihim, amepiga muhuri Allah kwenye nyoyo zao. Fala yafhamuna almawaidh, kwa hiyo hawafahamu mawaidha. Wa ala asma'ihim, na pia amepigwa muhuri kwenye usikivu wao. Fala yasma'unaha, kwa hiyo hawayasikilizi mawaidha hayo, simaan, usikizaji ambao yuntafa'u bihi, wa kunufaika na usikiaji huo. Wa ala absarihim, na pia katika juu ya uoni wao. Fala yubsiruna la ayati, kwa hiyo hawazioni aya dala zinazofahamisha ala imani, juu ya kuamini. Wa ulaika humul ghafiluna, na hao ndio walioghafilika an asbabi saada, wameghafilika na zile sababu za utukufu wao hawazijui kabisa, washakaa, na sababu za kuwafanya kuwa waovu wameghafilika nazo. Wa amma aada Allahu, pia wameghafilika na kile ambacho amekiandaa Allah lahum, kwa wao, min aladhabi, katika adhabu aliyowaandalia pia wameghafilika nayo. Ulaika almutasifuna, hao waliosifika au waliojipamba biradda, kwa sifa ya ukurtadi, baada al-imani, baada ya kuamini. Alladhina khatama Allahu, hao ndio ambao Allah amepiga muhuri ala kulubihim, juu ya nyoyo zao. Fala yafahamuna almawaidha, kwa hiyo hawafahamu mawaidha. Wa ala asmaihim, na pia katika usikivu wao. Fala yasmauna simaan, kwa hiyo hawasikii mawaidha, usikiaji yuntafau bihi, ambao unanufaisha kwa usikiaji huo. Wa ala absarihim, na pia katika macho yao au uoni wao. Fala yubsiruna alayati, hawazioni zile aya na dalili adalla zenye kufahamisha ala imani, katika jambo la kuamini. Wa ulaika humul ghafiluna, hao ndio walioghafilika an asbabi saada, kutokana na sababu za utukufu, wa shaqaa, na za sababu za kuwa mwovu. Wa amma a'adda Allahu, pia wameghafilika na kile alichokiandaa Allah lahum, kuwaandalia wao, min aladhabi, katika adhabu. Wangekuwa wajua kwamba kuna adhabu wasingekwenda hivyo, lakini wameghafilika nazo. La jarama, hapana shaka, annahum fil akhirah, kwamba wao akhira humul akhsar, humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara. La jarama, hakuna shaka, hakuna wasiwasi, ni haki kabisa. Annahum, hakika hao wenye sifa hizo, fil akhira, akhira humul akhsaruna, hao ndio wakula hasara. Haqqan, ni kweli bwana. Innahum, hakika wao, yaumal qiyama, siku ya kiyama, humul khasiruna, wao ndio wenye kula hasara. Alladhina khasiru anfusahum, ambao wamezitia hasarani nafsi zao, bisababi kufrihim, kwa sababu ya kufuru zao, baada imanihim, baada ya kuamini kwao. Alladhi, ambako lau tamassaku bihi, lau wengekamatana na uo imani yao waliokuwa nayo, la dakhalu aljanna, ilikuwa wengeingia peponi, lakini wamekuja kuacha. Haqqan, ni kweli bila shaka. Innahum, hakika hao, yaumal qiyama, siku ya kiyama, humul akhsaruna, hao ndio wakula khasara. Alladhina khasiru anfusahum, ambao wamezitia khasarani wenyewe nafsi zao, bisababi kufrihim, kwa sababu ya kukufuru kwao, baada imanihim, baada ya imani zao. Alladhi, imani ambayo lau tamassaku bihi, lau wengekamatana nayo, la dakhalu janna, basi lingewaingiza peponi imani hiyo, lakini wameachana nayo. Thumma, kisha, inna rabbaka, hakika mola wako, lilladhina hajaru, kwa wale waliohajiri, waliokimbia nchi zao kwa sababu ya dini, min ba'di ma futinu, baada ya kuadhibiwa, thumma jahadu, kisha wakapigania dini ya Allah, wasabaru, wakavumilia maudhi, inna rabbaka, hakika mola wako, min ba'diha, baada ya kuhajiri huko, la ghafurun, Allah atawasamehe, rahimun, na atawaingiza katika rehema zake. Thumma, kisha, inna rabbaka, hakika mola wako, lilladhina hajaru, kwa wale waliohajiri, waliokimbia kwenye miji yao kwa sababu ya dini, min ba'di ma futinu, baada ya kuteswa na kuadhibiwa wakakimbia, Thumma jahadu, kisha wakapigania jihadi, wasabaru, na wakavumilia katika maudhi mbalimbali. Inna rabbaka, hakika mola wako, min ba'diha, baada ya hayo, la ghafuru rahim, ni msamehevu na ni mrehevu, kwa maana atawasamehe. Thumma inna rabbaka ayuha rasul, kisha hakika mola wako ewe mtume, la ghafurun wa rahimun, ni msamehevu na ni mrehemevu. Kwa nani? Bilmustadhafina, kwa wale wanyonge, minal mu'minina, katika waumini, alladhina, ambao hajaru min Maka, waliohajiri waliokimbia kutoka Maka, ila almadinati, wakaenda Madina, baadama adhabahum, baada ya kuadhibiwa almushrikuna, na makafiri, wamtahanuhum, na kuwatesa, fi dinihim, kuhusiana dini yao, hata nataku bikalimati lkufuri, mpaka ikawapelekea kutamka maneno ya kufuru kama vile nani huyo Ammari. Lakini wakulubuhum mutmainna, wakatamka maneno hayo wakati nyoyo zao zilikuwa mutmainna bil imani, zimetulia katika imani. Thumma jahadu fi sabilillahi, kisha wakapigania dini ya Allah. Basi litakuna, ili liwe kalimatullahi, neno la Allah, hiya al-ulia, ndo liwe juu kuliko chochote. Wa kalimatu alladhina kafaru, na neno la wale waliokufuru, sufla, liwe chini. Wasabaru ala mashaqihi, wakavumilia juu ya mashaka na tabu ya mambo hayo. Inna rabbaka min ba'di tilka alfitna, hakika Mola wako baada ya kuadhibiwa huko na kuteswa huko, allati futinu biha, ambako waliadhibiwa na kuteswa nako, wataadhibu, na kuadhibiwa, alladhi udhibu bihi, ambako wameadhibiwa kwa adhabu hizo, hata nataku bikalimati lkufri, mpaka mateso yakawapelekea kuweza kuwakubalia na kutamka maneno ya kufuru. Basi Allah la ghafuru lahum, Allah amewasamehe. Rahimun bihim, tena Allah ni mwenye kuwarehemu. Rahimun bihim, ni mwenye rehma, atawarehemu wao, anahurumia. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu ma nataku bikalimati lkufri, hawakutamka lile neno la kukufuru, illa mukrahin, isipokuwa kwa kuchukizwa na kulazimishwa. Thumma inna rabbaka, kisha hakika Mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, la ghafurun wa rahimu, ni msamehevu na ni mrehemevu. Kwa nani? Bilmustadhafina, kwa wale wanyonge, minal mu'minina, katika waumini, alladhina, ambao hajaru min Maka, ambao walikimbia kule Maka, ila almadina, wakaelekea Madina, baada ya pale ambapo adhabahumul mushrikuna, walipowaadhibu na kuwatesa makafiri, wamtahanuhum, na wakawapa mitihani na kuwaadhibu, fi dinihim, kwa sababu ya dini zao, hata nataku bikalimati kufri, mpaka wakafika kutamka maneno ya kufuru, lakini wakulubuhum mutmainnu bil imani, nyoyo zao zikiwa zimetulia katika imani. Thumma jahadu fi sabilillah, kisha wakapigania njia ya Allah, dini yake yani, litakuna, ili liwe kalimatullahi al-uliya, neno la Allah ndio liwe liko juu, wa kalimatu alladhina kafaru sufla, na neno la makafiri liwe chini. Wasabaru ala mashaqihi, na wakavumilia mashaka ya jihadi ya kupigania na mashaka ya ukimbizi. Inna rabbaka, hakika Mola wako, min ba'di tilka alfitna, baada ya kuadhibiwa huko, allati futinu biha, ambako waliteswa, wataadhibu, na kuteswa na kuadhibiwa, alladhi udhibu bihi, ambako waliadhibiwa, hata nataku bikalimati kufri, mpaka wakatamka neno la kufuru. Basi Allah la ghafuru lahum, amewasamehe wao, rahimun bihim, anawahurumia wao. Kwa nini awahurumie? Kwa sababu liannahum ma nataku, hawakutamka bikalimati lkufri, lile neno la kufuru, illa mukrahina, isipokuwa kwa kutozwa nguvu, hawakutamka kwa khiari zao. Ndio maana anawasamehe na anawahurumia. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza atarkhisu lilmukrahi, aya zimekuja kufanya wepesi na kurahisisha kwa mlazimishwaji, kwamba anayelazimishwa kufanya mambo mabaya, aya zimekuja kufanya urahisi kwake, kumfanyia wepesi. Binutuki bilkufri, yule aliyelazimishwa kutamka ukafiri, dhahiran, akatamka kwa dhahiri tu, maatmi inani alqalbi, pamoja na utuliaji wa nyoyo yake, bil imani, kwenye imani. Huyu Allah amemrahisishia sheria kwamba yeye sawa na atamke na hamchukulii kwenye alichotamka. Huu ni urahisi ambao Allah kauweka kwa mlazimishwaji wa kufanya jambo la baya. Atarkhisu, kurahisishiwa, lilmukrahi mukrahu, kwa yule ambaye amelazimishwa, binutuki bilkufri, kutamka neno la kufuru dhahiran, lakini akawa kalitamka kidhahiri tu, ma'atmi inani alqalbi, pamoja na moyo kuwa umetulia, bil imani, huyu amerahisishiwa. Pili, almurtaduna, wale walioritadi, istaujabu ghadab Allah, hao wamewajibikiwa na ghadhab za Allah, wa adhabihi, na adhabu yake. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao istahabu hayata dunia, wamependelea maisha ya ulimwenguni, ala al-akhira, kuliko ya akhira. Wahurimu min hidayatillah, baada ya kupendelea huko basi Allah wahurimu, wakanyimwa wao, min hidayatillah, wakanyimwa ile hidaya ya Allah, hawakupata hidaya kuongolewa wao. Wataba Allahu ala kulubihim, na akapiga muhuri Allah kwenye nyoyo zao, wasam'ihim, na kwenye usikivu wao, wa absarihim, na kwenye uoni wao. Waja'alu min alghafilina, wakawa ni wenye kughafilika, amma yuradu bihim, wameghafilika amma yuradu bihim, na kile kinachotakiwa kwao, min aladhabi, kutokana na adhabu alshadidi, ambayo ni kali sana, yawm alqiyama. Wameghafilika, wanaona kuna usalama tu. Almurtaduna, wenye kuritadi, istahabu ghadab Allah, istaujabu, wamewajibikiwa na ghadhab za Allah, wa adhabihi, na adhabu yake. Kwa nini? Liannahum istahabu hayata dunia, kwa sababu wao wamependelea maisha ya ulimwenguni, ala al-akhira, kuliko akhira. Wahurimu, na wakanyimwa, min hidayatillah, wamenyimwa uongofu wa Allah, hawakupata kwa sababu ndio washapenda dunia wenyewe. Watabaa Allahu ala kulubihim, na akapiga Allah muhuri kwenye nyoyo zao, wasam'ihim wa abasarihim, na kwenye usikivu na uoni wao. Waja'alu min alghafilina, wakawa wao ni katika waghafilikaji, amma yuradu bihim, wakaghafilikana mpaka kile ambacho wanatakiwa wao, min aladhabi, kwenda kuadhibiwa, watakiwa wakaadhibiwa, wao wameghafilika, min aladhabi shadidi, kutokana na adhabu kali yaum alqiyama. Lakini tatu, kataba Allahu almaghfira, Allah amewajibisha msamaha, warahma, na huruma kwa nani? Lilladhina amanu, kwa wale walioamini, wahajaru, na wakahama, min ba'di ma futinu, baada ya kuteswa, wasabaru ala jihadi, na wakavumilia juu ya matatizo na mashaka ya jihadi. Kataballahu, ameshafaradhisha Allah almaghfira, amefaradhisha kupata msamaha, warahma, na kuhurumiwa kwa nani? Lilladhina amanu, kwa walioamini, wahajaru, na baada ya kuamini wakahama kwenye miji yao, min ba'di ma futinu, baada ya kuteswa, wasabaru ala jihadi, na wakavumilia matatizo na mashinda ya jihadi. Allah amewafaradhishia kuwapa msamaha. Siku gani hiyo ambayo Allah atawapa msamaha? Anasema yauma taati kullu nafsi, ile siku ambayo itakuja kila nafsi, tujadilu, ikijitetea, an nafsiha, kutokana na mwenyewe. Hatotetea kuitetea mwingine, ni mwenyewe tu. Hata mtu na mwanawe, itakuja nafsi ya mtu kujitetea yeye, an nafsiha, kuitetea nafsi yake basi, hamtetei mwingine, hata amuone pale mtoto wake, mzee wake, mwanawe, hakuna. Watuwaffa kullu nafsin ma amilat, na italipwa kila nafsi kile ilichotenda, wa hum la yudhlamuna, na hawatadhulumiwa. Watapewa msamaha hawa wenye kuvumilia na kuumia wakayama. Alafu siku gani? Yauma taati kullu nafsin, wao watasamehewa ile siku ambayo itakuja kila nafsi au atakuja kila mtu, tujadilu, akija pale kuja kutetea an nafsiha, kujitetea nafsi yake mwenyewe. Watuwaffa kullu nafsin, italipwa kila nafsi ma amilat, kile ilichotenda, wa hum la yudhlamuna, na hawatadhulumiwa.
Wadhkuru ayuha rasul, wakumbushe ewe mtume, yauma yati kulla insani, kullu insani, siku atakapokuja kila mwanadamu au kila mtu, yuhaja, akija kutetea an nafsihi, kuitetea nafsi yake. La yuhaja an ghairiha, hatakuja kumtetea mwingine. Kwa nini? Li'adhmi almawqif, kutokana na ukubwa wa hiyo sehemu. Ni sehemu kubwa nzito, kwa mtu hatojaribu kabisa kumtaja mwenzake, ni mwenyewe. Watuwafa kullu nafsin, na itapewa kila nafsi jazaa ma amilat, malipo ya kile ilichotenda, min khairin wa sharrin, ikiwa ni khairi au ni shari. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Kivipi hawatadhulumiwa? Binaksi hasanatihim, kwa kupunguziwa mema yao, wala ziyadati sayiatihim, kuzidishiwa makosa, kwamba makosa wazidishiwa makosa, hawatadhulumiwa katika hali zote mbili. Wadhkur ayuha rasul, kumbuka ewe mtume, wakumbushe na watu wako, yauma yati kullu nafsi, siku itapokuja kila nafsi, yuhaja an nafsihi, kuja kuitetea mwenyewe nafsi yake, au yati kulla insani, atakapokuja kila mtu, yahaja an nafsihi, kuja kuitetea nafsi yake. La yuhaja an ghairiha, hatakuja kutetea nyingine nafsi nyingine mwenyewe. Ndio ile yasema likulli mrin yawmaidhin minhum sha'nun yughnihi. Kwa nini tetee mwingine, tetee mwenyewe? Li'adhmi almawqifi, kutokana na ukubwa na uzito wa hiyo nafasi. Watuwafa kullu nafsin, na itapewa kila nafsi jazaa ma amilat, malipo ya kile ilichofanya, min khairin wa sharri, ikiwa khairi au shari. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa, binaksi hasanatihim, kwa kupunguziwa mema yao walioyatenda, wala biziyadati sayiatihim, wala kwa kuzidishiwa makosa yao wakaongezewa mikosa. Wa dharaba Allahu mathalan, na Allah anapiga mfano, qaryatan, anapiga mfano wa kijiji ambacho kinasemekana ni mji wa Maka wenyewe, ambao kanat, ulikuwa aminatan, ni mji wenye amani sana, mutmainna, utulivu kabisa kulikuwepo, amani na utulivu Ikawa yatiha rizquha, wajiliwa mji huo na riziki zake, raghada, kwa nafasi tena, min kulli makani, katika kila sehemu riziki zinakuja, lakini wakashindwa kushukuru. Fakafarat bi an'umillahi, wakakufuru neema za Allah zile baada ya kushukuru. Kilichotokea nini? Fa akakionjesha kijiji kile saljui, nguo la njaa. Nguo la njaa, nguo la njaa likoje? Hapa imefananishwa tu Kwa sababu ukiwa na njaa wafanyeje? Wakonda. Ndio inakuwa kama ni vazi umevaa, si ndio? Ukiwa na njaa shehe, unatoka mishipa, unatoka kila pahala panapo. Kuna kama ni vazi fulani unalivaa, mtu akikuona tu jamaa huyu ana njaa, ana shida, kwa sababu ya lile vazi. Kwa hiyo alikionja vazi la njaa, usije ukaniuza jeupe jeusi la kigani, ala, yani ni ile hali mtu anaokuwa nayo akiwa kumbwa na shida kubwa. Faadhakaha Allahu libasa aljui, Allah akakionjesha kijiji hicho guo la njaa, wal khawfi, na hofu badala ya amani waliokuwa nayo. Kwa nini? Bima kanu yasnauna, kwa yale waliokuwa wakiyatenda wenyewe, ndiyo malipo yake. Wa dharaba Allahu mathalan, na anapiga mfano qaryatan, wa kijiji fulani cha Maka, kanat, ambao ulikuwa mji huo, aminatan, una amani, mutmainnan, umetulia na utulivu upo, yaatiha rizquha raghada, ukijiliwa na riziki zake kwa nafasi, min kulli makani, katika kila kona. Lakini fakafarat bi an'umillahi, Wakakufuru neema za Allah walizopewa. Baada ya kushukuru waliamua kukufuru. Basi faadhakaha Allahu, Allah aliziondosha neema zile kwa kuwaonjesha wao libasa aljui, guo vazi la njaa, wal khawfi, na hofu badala ya amani, bima kanu yasnauna, kwa kile walichokuwa wakikitenda. Huu maulamaa wanasema, wengine wanasema ni mji mwingine, lakini wengine wanasema ni mji wa Maka wenyewe. Allah upigia mfano kwamba Allah aliufanya mji wa amani na utulivu, mpaka kule kwenye sura Quraish imetajwa, tupo imetajwa kule kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliweka utaratibu kwamba yoyote ambaye atajaribu kutaka kwenda kufanya vurugu alikuwa anamwangamiza. Abraha kwa mfano, tupo Alipotaka kwenda kufanya vurugu pale kuvunja Kaaba, kilichotokea ni nini? Allah alimuangamiza kabla kufika. Tupo Anasema arsala alaihim tayra, ndege ababila wengi tutarumi bihijarati min sijil, wakawadondoshia mawe ya udongo wa moto. Baada ya kupigwa kama matapishi, kama majani tu yameliwa na kutapikwa. Allah akasema kwa nini nimefanya hivi? Liilafi Quraishi, nimewaangamiza hawa ili mazoea, kwa sababu ya mazoea ya Makuraishi waendelee na mazoea yao. Mazoea gani? Ilafi rihlata shita wasayf, waendelee na mazoea yao katika zile safari zao mbili za kipupwe na kiangazi. Yaani kipindi hicho dunia imejaa hofu, tupo pamoja, imejaa hofu, lakini watu wa Maka walikuwa kwenye amani. Hata wakachokoze huko, itokezee mtu awafukuze kuwapiga, wakiingia tu kwenye haramu wametulia kimya. Na kwa sababu ya kitendo cha Allah, kila anayetaka kufanya vurugu anamuangamiza, na akasema kafanya vile kusudi ili Makuraishi waendelee, kwa sababu dunia nzima ilijenga hofu kwamba kila kwa mazoea yao waliona kwamba kila anayetaka kwenda kufanya vibaya hakutoka salama pale. Basi maadui wote na nchi zote ikawa wanapaogopa pale pahala, pakajenga pale bwana kweli, wa man dakhalahu kana amina, wakapaogopa kufanya vurugu. Lakini hofu ilikwenda zaidi, hawakuogopa pale tu, wakaogopa mpaka wale wakazi wenyewe wakaona kwamba na wao hawa yaonekana wana utukufu kama wa maeneo yao, ukija ukimpiga yaonekana na wewe waweza kuletewa ndege ukapigwa. Tuko pamoja? Ndio pale akasema faliabudu rabb hadha albayt, nyinyi mlipaswa mumwabudu huyu Mola wa nyumba hii. Tupo eh? Alladhi atamu, ambaye anawapa chakula minjui, wakati wengine njaa huko zinawakamata. Tena mtu ana pesa yake mfukoni anayo hii, lakini chakula anaenda kununulia wapi? Aogopa, akitoka amani hakuna. Yeye wao wanatoka kule wanakwenda Yaman shitai, wanakwenda Saifu, wanakwenda huku, hawaguswi. Tawatokezee wale majambazi wakisema, watu wa Mungu huku, sasa uone watu wanaishi. Walikuwa na amani kabisa na utulivu mkubwa. Watu wana njaa, wao wanasafiri kufanya business katika popote watakapo. Hizi neema wakazikufuru. Ndio Allah akasema faliabudu rabb hadha, kwa sababu hiyo heshima muipewayo, utukufu mnaopewa ni kwa sababu ya hii nyumba. Sasa hii nyumba ina mwenyewe aliyoiweka, mulipaswa nyinyi basi mumwabudu huyo aliyeiweka hii nyumba, ambayo kwa sababu ya nyumba hii nyinyi ndio mheshimika leo. Kwa hiyo huu ni mfano wapigwa wa pale, lakini si pale tu, ni mfano unakwenda katika kila sehemu, hata kwetu tupo eh? Kwa sababu wafasiri wa Qur'ani wanasema al-ibratu bi'umumi lafdhi la bi khususi sababu. Kwa hiyo kama sababu ni pale, si haitakuwa pale, kila patakapofanana na pale, na kwetu kwa fanana. Hili la limetufika, maana tukisikia wazee wetu Na hata sie wengine ni wadogo, lakini tumejaribu, tumeyaonaona mbalimbali kidogo tumeyaona, lakini wazee wetu hawa wanayajua mengi zaidi. Katika visiwa vyetu hivi, mimi nakumbuka kule kwetu Pemba, samahani sana, kule kwetu Pemba, nazungumzia kwa kwetu, ilikuwa mtu akitoka kule kwetu pengine kama ni Tasini, Mkanyageni, sijui Chokocho, sijui wapi, tupo kipindi hicho gari anakwenda kupandia mtu haliwa, si ndio? Atatoka na baskeli lake huko, kama atoka wapi atoka wapi, akifika mtu haliwa pale alitupa pale, halina kufuli, tupo. Analiweka, apanda gari, kama enda chake chake, kama anakwenda Wete, kama atakaa siku moja watarudi. Akirudi siku ya pili alikuta baskeli lake liko pale pale. Kweli si kweli? Leo vipi? Umeiegemea mwenye hapa hapa, waletewa kitu ukaegemea, watu wakaondoa baskeli, ukajikuta umeegemea, ukija ukishtuka kumbe umeegemea chingine. Ile amani haikuwepo, tupo Imeondoshwa. Kwa nini? Ni kwa sababu tusitafute. Fakafarat bi an'amillah, tumezikataa tukazikufuru neema za Allah, basi Allah anatupiga guo la njaa. Mimi nakumbuka, nazungumzia kwetu na wewe zungumzia kwenu. Mimi nakumbuka hivyo udogo wangu mie nilionao, ilikuwa mie kule kwetu sijawahi kuona fenesi kuuzwa wala muhogo kukuta umpango wauzwa. Mimi sikuona kwetu, au mashelisheli kuuzwa. Nilichokishuhudia mimi, wataka shelisheli waambiwa tu nenda ule pale kachunge, kama wataka matano, wataka 10, si wataka fenesi, naambiwa tunaenda kaangushe mle. Unaangusha unayotaka mwenyewe. Unahitaji muhogo kama ndio wewe hujalima, unaambiwa nenda kangoe, lakini ile shamba lakini mbegu zangu nikunjie, usiache mle mle. Si ndivyo ilivyokuwa? Haipo leo hiyo. Meondoka Kwa hiyo usione hii dharaba mathala kwamba tuna kwako. Chumvi zilikuwa zaekwa nje. Wenye maduka walikuwa hawaweki ndani chumvi. Kweli uongo? Leo vipi? Yako itarishaiti rishaiti na nini, haya tu. Eka nje uone. We mwenyewe waibiwa leo. Ukitoka alfajiri una wasiwasi watu watakupiga mapanga. Amani iko wapi? Tulikuwa na heshima, tukiheshimiana. Vijana walikuwa na heshima, wakiheshimu wazee hata kama hajazaliwa na yeye. Akikosa nidhamu mzee alikuwa ana ujabari wa kumkamata na kumfundisha adabu popote amkutapo. Tena akishamtia adabu ana ujabari aweza mchukua akamshika mkono, twende kwenu. Kesha mpiga na kualia, mchukua na kwao. Ana ujabari huu alikuwa. Leo ikitokezea umemchapa wakimbia. Maana sasa ukijulikana ni wewe, akijua mzee wake atakupeleka polisi, akamwambia bwana, uliwahi kumgaya kula yako huyu mtoto wangu japo siku moja? Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa amani wenzetu waliopita huko nyuma. Ile neema ilikuwa sasa imekufuriwa. Allah anatupiga guo njaa na hofu. Kwa hiyo leo wamuogopa mpaka mtoto wako mwenyewe wamuogopa, sio wa mtu. Wenzetu walipokuwa kwenye hiyo mutmainna kanat amina mutmainna, walikuwa hata mtoto wa mwenzake hamuogopi, atamtia adabu, na akenda kwao mtoto akisema nimepigwa na mzee fulani, aongezwa, aambiwa bwana, aliyekupiga si mpenda azimu, ni mtu mzima, ana akili yake, wewe huna adabu maana. Lakini leo mtoto akaenda ukisema wampiga, aenda sema baba huyu kanibaka, alikuwa anataka kunibaka, halafu ndio nimekataa mimi, tupo Atakubaliwa. Utakwenda gerezani miaka, wewe pengine una miaka 50, utaambiwa na miaka 50 tena 100, si waishini. Halafu twapiga kelele maadili yameporomoka. Maadili hayakuporomoka, wayaporomosha wenyewe. Ndio Imam Shafi rahimahullahu ana ushairi asema, anasema nalumu zamanana, nalumu zamanana wala aibu fina, nalumu zamanana wala aibu fina. Anasema twalaumu zama zetu, zama hizi bwana, hizi zama zimeharibika, twazilaumu. Kumbe wal aibu fina, aibu iko kwetu, sio kwa waka, sio zama. Anasema nalumu zamanana walaisa bimudhnibi, twailaumu zama zetu wala hazina kosa, hazina kosa. Anasema lau nataka zamanu, lau hizi zama ingekuwa zinaweza kuzungumza, la hajana, zingetutukana hizi. Tuambie ni masingizia mimi huku adabu wakubwa ni nyinyi, sio mimi. Zingesema lakini hazisemi, tunazitukana zipo tu. Bwana, zama hizi kwani ukisikia watu wanalawitiana, ni zama zinalawitiana au ni watu? Anasema adhibu la yaakulu lahma dhibi wa naakulu ba'duna ba'dan ayana. Anasema mbwa mwitu humkuti kula nyama ya mbwa mwitu mwenzie, lakini sisi twalana wenyewe kwa wenyewe mchana kweupe. Alafu twasingizia zama mbaya, zama hizi, akhiri zamani, nini na nini. Sema ni sisi wenyewe.